Matumizi ya akili sehemu ya kwanza. Mwandishi ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Akili ni ufahamu uliomo katika ubongo wa mtu ili kumuongoza kufanya maamuzi. Akili ndiyo imetutofautisha sisi na wanyama. Maana kila tulichonacho na wanyama wanacho isipokuwa akili. Kama ni ubongo na mbuzi anao. Kama ni kichwa na mbwa anacho. Kama ni tumbo na mbweha analo pia. Kila mtu ana akili, sema tumetofautiana kuzitumia. Wapo wanaozitumia kujimaliza, wengine wanazitumia kumaliza wenzao. Lakini pia wapo wanaotumia akili zao kupoteza muda na wengine kuokoa muda. Au tuseme wanatumia kujijenga na wengine kujibomoa. Uzuri popote utakapoielekeza akili yako utafanikiwa tu. Ukielekeza akili yako katika mazuri utafanikiwa. Ukielekeza katika mabaya utafanikiwa pia. Hiyo ndiyo akili. Akili haitoagi matokeo nusunusu, inatoa matokeo mazima kabisa. We are what we think, walisema wazungu. Ukielekeza akili yako kwenye uongo utakuwa muongo mkubwa. Utadanganya hata pasipohitaji kudanganya, watu watakudharau sana. Ukielekeza akili yako kwenye uzinzi utafanikiwa sana katika hilo. Utakuwa mzinzi bora, utazini mpaka na shetani. Ukielekeza akili yako kwenye usengenyaji na majungu utafanikiwa sana pia. Utakuwa msengenyaji bora, jamii itakuwa na mtu wa hovyo bila wewe kujijua. Ukielekeza akili yako katika kila kitu utafanikiwa pia, utakuwa mbabaishaji bora. Inaitwa Jack of all trades, master of none. Ukielekeza akili yako katika kilimo utafanikiwa sana. Utakuwa mkulima bora. Utawashangaza wanaosema kilimo hakilipi. Ukielekeza akili yako katika kulalamika utafanikiwa pia. Utakuwa mlalamikaji bora, maisha yatagonga kote kote. Ukielekeza akili yako kwenye umaskini utafanikiwa sana, utakuwa maskini bora. Siku ukifa historia yako itakuwa fupi sana. Kwamba marehemu alizaliwa, akakua, akazurula, akaugua, akafa, sasa azikwe. Ukielekeza akili yako kwenye kuwaomba watu utafanikiwa. Utakuwa ombaomba bora, au tuseme ombaomba wa taifa. Watu watakuona kero, utaanza kuwatisha wanaokunyima kwamba kuna kesho. Ukielekeza akili yako katika utapeli utafanikiwa. Utakuwa tapeli bora. Utamtapeli mpaka mtu aliyekuamini sana utajiharibia. Ukielekeza akili yako katika kuropoka utafanikiwa. Utakuwa mropokaji bora. Utaropoka mpaka siri zako uaibike. Hata ngoma ikivuma sana hupasuka. Ukielekeza akili yako katika kutumwa utafanikiwa. Utakuwa mtumwa bora, utatumwa mpaka na wale uliotakiwa kuwatuma. Ukielekeza akili yako katika elimu isiyokuwa na matunda, utafanikiwa sana. Utakuwa msomi bora katika ujinga. Elimu isiyokusaidia ni ujinga ulioboreshwa pia. Ukielekeza akili yako kwenye wema utafanikiwa. Utakuwa mwema bora. Watu watakukumbuka kwa wema wako. Unajua maisha yanatuzingua kwa sababu tunaelekeza akili zetu sehemu hatarishi. Kwa mfano leo hii mapenzi yanatugaragaza kwa sababu wengi tumeelekeza akili zetu huko. Kila mtu utakayekutana naye awe kwenye ndoa au nje ya ndoa, atakupa stori ya mapenzi yanavyompeleka kasi, utaogopa. Mapenzi yanapochukua sehemu kubwa ya akili yetu, vitu vingine vinalala na maisha kuwa magumu sana. Mwisho, habari njema ni kwamba Denis Mpagaze amefungua kundi la WhatsApp kwa ajili ya makala zihusuzo kula chakula kama dawa, ili uepuke kula dawa kama chakula. Unajiunga kwa shilingi 10,000 tu kwa mwezi, M-Pesa 0753 665484. Wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.